Karibu na watazamaji, leo hii nitaonyesha namna au ni jinsi gani unaweza kutengeneza business card kwa kutumia Adobe Illustrator. Utaifungua Adobe Illustrator kwa namna ya kutengeneza business card. Tutaweka new document, tutaweka sentimita hapa, tutaweka pande kwa sababu natengeneza business card ya pande mbili. Tutaweka keep size yake, tutaweka 9 kwa 5, tutaweka okay. Business card zetu ni hii hapa, size mbili. Tutaleta rula hii hapa ili kuweza kupata vipimo sahihi. Kitu cha kwanza lazima uwe na logo. Kitu kinachofuata lazima ujue utatumia rangi gani kutokana na logo yako. Logo yangu ina rangi hii hapa. Logo yangu ina rangi ni red, red pamoja na black. Kwa nitaipaste hapa, kisha paste nitaipunguza kidogo, nitaiweka pembeni kwa ajili ya kuangalia rangi. Tutatumia labda rangi ni red, red na black kutokana na rangi za logo. Nitaicopy hiyo, nitaiduplicate na nitaitengenezea black. Kwa logo yangu ina rangi mbili. Mara nyingi tunapenda kutumia rangi za kwenye logo. Tengeneza tu business card simple. Chukua logo yetu tutaiweka hapa. Tutatengeneza mstari wetu hapa, tutarudi undo, tutaweka hapa. Tutenganishe kati ya detail ambazo tutakazokuwa tunataka kuziweka upande wa pili. Tutakuja kwenye gradient, tutaweka hapo, undo, tutaondoa hizo, to change color to white. 90, opacity 0. Itakuwa shamaliza. Tutapunguza size. Utafuata utaandika jina na cheo. Tutaangalia font.
Unaipenda aina na aina nini italic. Kwa ni wewe utakavyopenda namna gani, tumie fonti gani wewe mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Na hapa ni creative design, hiyo utaweka sehemu hapa, itakuwa hapa, utailaza kidogo. Baada hapo utakoshamaliza, utakachofuata ni address. Tutaanza na ofisi ambapo eneo ilipo Mkungu Street, opposite na utaweka PO Box, utaweka koma Dodoma, Tanzania. Utakachofuata utaweka namba ya simu mobile, utaweka semicolon. Utakapopenda utaanza labda na kodi ya nchi yako, kama unazo mbili utaandika. Utafuata email kama unayo utaweka dot, hold alt, utaipunguzia size, utaweka hapo, tuongeze namba nyingine kwa zina namba mbili, tutaikopi hii, tutaweka 6 5 6 5 4 1 8 4 2 4 4. Mpaka hapo itakuwa iko sawa. Kitu cha pili ni switch to plane. Katika document setup kupata grid ya kuona kwamba wapi inaishia, hata ili kama uta fill color uweze kuiongeza kwa sehemu hii, ila hii ni kubwa sana. Kwa utakachofuata uta press control plus alt plus P, utapata kitu kinachoitwa document setup.
Utaweka mbili hapo, ambayo hii itakuwezesha wewe kutambua kwamba artwork yako yote hata kama unaenda kuprint rangi haitakuwa na ufito, utakuta ufito mwingine zaidi ya color yako. Uta press kucopy hii layer au kuiduplicate, to control CF, uta copy front, then uta control shift open bracket, utarudisha chini kabisa, utaweka black. Baada ya hapo utaipandisha juu kidogo kupata zile rangi zetu ambazo zipo. Na baada ya hapo tutajitahidi tuweke ila font kama haijakaa poa hivi, unaweza ukabadilisha ukatumia labda open sans hii hapa, ila bado unaweza kutumia semi bold italic nayo sio mbaya, ukaiongezea ukubwa kidogo. Na hii pia press I. Kitu kingine cha kuzingatia, kuweka vitu katika edge. Jitahidi unaofanya artwork yako uweke vitu kwenye edge, sababu itakusumbua aidha kwenye kuprinting, aidha kwenye kukata, itakusumbua. Utajikuta unaikata artwork. Baada ya hapo utaenda kwenye type, change case, title case, utaiweka hapo, ila hii itakuwa light italic. Utaiongeza kidogo, uta control shift utapunguza kidogo, hizo ukaziweka katikati, ukaiuza alignment na hapo sawa, koma ukaweka. Hatua ya kwanza, kadi ya mbele imeisha. Kadi yetu ya upande wa pili, uka hold hat, kwa drag, kwa copy, kwa select, ukaiweka katikati, control O, ika view ile size yako, ukaiweka hii ikawa ni upande wa mbele. Tutachokifanya nika design, printing and branding. Hii tukaweka bold au tukatumia font ambayo tumetumia katika tagline ni Comforter. Hii hapo kaweka hapo, weka katikati. Baada ya hapo unaweza ka change back, control shift close bracket, open bracket, so break layer nyuma, change color, tutumia ambayo sio kama nyeupe sana.
Baada ya hapo utakuwa ushamaliza. Control 0 tekea hii hapo, nayo sio nyeupe, kapeleka nyuma, Control O, uka create layer nyingine, triangle nyingine kwa ajili ya kumax. Zoom out, utaziselect zote, uta control 7, utazimax zote, kwa hiyo zitakuwa katika mfumo mmoja, nayo ukai group kama business card yako imeisha. Baada ya hapo utaenda save as katika PDF ili kuwezeshe, utaweka hapo kwenye desktop, utaweka save, chagua high quality. Sasa baada ya hapo utaenda kwenye marks and bleed. Hapa utaweka zile trim mark, sana sana trim mark ambayo itakuonyesha kwamba hapa ni sehemu ya kukata. Use your document trim ni sawa, your document bleed setting kwa ni 0.2, kwa ita trim katika zile kara ambazo tumepewa. Uta save. Baada ya kusave, uta minimize your program yako, utaitafuta folder yako katika PDF, utaifungua. Yeah. Kwa hiyo kadi yetu itakatwa kwenye hii mark. Kwa hiyo kadi yetu itakatwa hapa. Kwa muona uzuri wa kuweka usipoweka kitu katika edge, kwa kukata ni rahisi. Kwa hata kwa kama kisu kikicheza, kwa nitakata hapa au nitakata hapa, kwa bado artwork yangu haitaguswa wala haitazulika. Kama hii haitazulika sehemu yoyote endapo nitakata, kwa sababu kama unafanya design afu unamtumia mtu katika printing, huwa unayo kusaidia pia kutengeneza mark. Na kitu kingine ambacho kinasaidia zaidi, waweza uka hizi ukaziweka outline kuepusha kumisi kwa font endapo una transfer file folder lako sehemu yoyote ile. Mfano kama hii itaisha kuwa outline, kwa outline, kwa hiyo inakuwa ni shape au kuzungumzia mambo ya vector, kwa tayari ishakuwa ni vector, kwa hiyo haiwezi kumiss font kwa namna yoyote ile, hata uprint sijui hata upeleke wapi haiwezi kumiss. Nataka kujua kwamba kazi yako ni vector, uta press control dy hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Shukrani sana wafuatiliaji wangu tutorial zangu za Mhando Artwork. Usisahau kusubscribe for more tutorials.